Nikimaliza narudi nyumbani. Na hapa ofisini Zuchu hayupo. Hapo ofisini kuna Simba na viongozi wengine, tunafanya kazi, kutoka hapo kila mtu kwao. Mapenzi mimi sijui sasa. Kwamba hata mabegi yake mimi sijui yalipo Zuchu. Ndio nyinyi mnaniambia hapa. Mabegi ya Zuchu anakaga wapi kwani?
Kwa tumekupa exclusive yani.
Anakaga wapi? Ndio mniambie sasa nyinyi mabegi anakaa. Oh, mabegi uliona wapi?
Alafu sasa cha ajabu sasa unasikia? Cha ajabu sasa wakati Sarah anazungumza mapenzi ya Diamond na Sarah miaka hiyo mapenzi yao. Diamond alikuja na V8 nyeupe akapaki pale akaingia ndani. Diamond akawa anasikiliza kitu ambacho Sarah anaongea.
Wapi? Lini? Siku ya show?
Ah bwana le sasa hivi Sarah akiwa kule ndani kule.
Sasa hivi? Mimi sijaona mbona? Sijaona. Hapo nyinyi ndio kwa mmemleta Sarah nini? Mimi sijaona chochote kuhusu Sarah na Diamond. Mimi unajua nimefika hapa nilikopo huko ofisi yetu nyingine yuko, mimi nilikopo huku. Sasa ndio nimeenda kulala na bosi pale, nimekabidhi kazi moja ya kazi zangu nimerudi huku. Sijasikiza mambo ya Sarah, sijaona mambo ya Sarah jamani. Hebu acheni kuingilia mapenzi ya tajiri yangu.
Lakini kuna
Hebu acheni kumboa tajiri jamani. Hebu acheni tajiri yangu. Mbona mnapenda kuzungumzia mambo ya mapenzi mapenzi tu?
kwamba Diamond sasa hivi moyo wake unahamishiwa kwa Sarah, sio kwa mapenzi ni moyo.
Hadi moyo kaka niuelezee. Moyo wa Diamond niuelezee mimi? Ah, kaka jamani. Moyo wa Diamond niuelezee mimi kweli jamani? Moyo wa Diamond anatakiwa aelezee mwenyewe Diamond jamani. Bosi wangu anatakiwa aelezee kwa moyo wake upo vipi kwenye mahusiano hivi na hivi na hivi, au Sarah kafanyaje, Zuchu kachukua begi au kayarudisha, mimi sijui sasa. Mimi nataka mimi niwaelezeni jamani, Diamond kwa kweli mnaona madude yale. Kama tulivyofanya show juzi, mnaona tulivyoua pale, nyinyi wenyewe mnashangaa kwanza unaona msikini ulivyokuwa mkubwa ule Simba, yaani ukikaa vibaya ujue Simba kunaonekana daa nzima ile ujue ile. Yaani kama ndo daa ile magorofa gorofa kila upande, ukikaa juu kule unaweza kila mtu akawa anaona ile. Kwa hiyo jamani, kwenye mambo ya moyo, mishipa, minini, misuli, tuacheni tuzungumzie mapenzi ya watu jamani. Tuzungumzieni tu mambo ya kazi kazi ya. Nyinyi mnajua mnataka umbea nyinyi.
Lakini shemeji yako gani ambayo unahisi kwamba uko naye karibu kwa namna moja ama nyingine?
Shemeji tena?
Yes.
Shemeji gani tena? Tanzania nzima inajua mahusiano yapo kati ya Diamond na Zuchu, si ndio? Kwa mimi kama mfanyakazi wa Diamond na official kabisa content creator wake, mimi mwenyewe nitakuwa naenda sambamba na Watanzania. Umeelewa kwamba kweli shemeji yetu ni Zuchu basi. Si ndio hivyo inavyotakiwa? Nje hapo tena mimi tena nitakuwa sijui chochote, nitakuwa naongea bla bla tu. Kama Watanzania wote wanajua Diamond na Zuchu, mpaka mmejua kwamba kuna mabegi yameondoka, manake yule ndo shemeji letu, au sio?
Bwana, umeweza kumbeba bosi kwa ukubwa zaidi. Ikitokea bosi anaingiliwa na mtu mwingine, naamini utakubali kabisa kuweza kuchapana naye huyo mtu ambaye anamletea mambo fulani hivi bosi. Umeweza kuona kuna moja ama nyingine Harmonize na Diamond Platnumz kama hapa kati kuna majibizano fulani yalikuwa yakiendelea. Ukiwa kama content creator wa Diamond Platnumz, kazi wa Diamond Platnumz, wewe ulijisikiaje kuona majibizano yale baina ya Harmonize na Diamond?
Hao wengine washamba tu, si ndio matajiri wengine, si ndio wasanii wengine, kuna ushamba tu ndani yao, lakini kwenye maisha yao wanatakiwa kwa haraka haraka tu kitu chochote, yani chochote kinachoweza kutokea au chochote kilichosababisha ufikie hapo ulipo, sio ndo hivyo ndo baadaye uje kuletea nongo kinoma noma. Tuishi hivyo, tuishi tu kinyamwezi, mbona kisela ndo sio kesi, sio mambo ya kuanza kujibizana kujibizana, sio nini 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 mara huu, kwa sababu wewe ukiangalia pale tajiri kama ni mazingira walikuwa kwa uzuri, mtu kapeleka kwenye ma situation mengine ambayo hata haihitajiki hata nani, uso unakuwa ushamba tena, unaelewa? Alafu unajua ushamba ukiwa mzigo sana ndio unakuwa itikadi kama zile, yani mtu anaongeongea si vitu hata vieleweki, ndio hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu hata nyinyi wenyewe kwa kweli hamwezi mkakaa kwa upande wa mheshimiwa. Kwa mimi lazima ningekaa kwa upande wa bosi wangu. Sio, unaelewa ni? Lazima kwa upande wa bosi wangu, na sio tu nikae labda kinafiki sina nini. Hata tulivyonyoa Tanzania tulivyojigawanyika, kila mtu ana mapenzi na msanii anayempenda anayempenda. Sio kwa sababu mtu anafanya naye kazi au nini, hamna. Tunaongea ukweli kuhusiana na kitu ambacho najua hichi ni kweli, na huyu mtu kazingua, na huyu mtu mshamba hivi na hivi hivi na hivi, huyu mtu mimi si yeye hivyo na hivyo, ipo hivyo ipo hivyo. Kwa hiyo miayusho mimi sielewi kwanza. Mimi naona kama ni
Kwa hiyo Harmonize imeyeyushwa.
nani?
Harmonize shamba huyo.
Mada za kishamba bwana hizo maleta bwana, vitu gani gani? Kwani nyinyi mnamuonaje wewe?
Lakini unajua yeye anachozungumza kikubwa ni kwamba ile hali ya Diamond Platnumz kurudia rudia kila wakati kwamba nilimtoa fulani, nimemtoa fulani, nimemtoa fulani.
Nimemtoa.
Imefika hatua mpaka Harmonize anachoka sasa unajua.
Kachoka ukweli unauma.
Harmonize asema inatosha jamani, kama Diamond ulinisaidia basi inatosha, Watanzania wanajua.
Ndio ushamba huo. Huo ndio ushamba sasa. Huo ushamba.
We. Kwa hiyo Tembo kama bado na ushamba fulani hivi.
Mbona pia kuna clip ambayo ameweza kupost ya anafanya yupo na Ibra anamwambia nimekutoa design kama kuna bado kijembe ama vijembe vinaendelea.
Nimekutoa.
Hii hali unaizungumziaje?
Sijaiona hiyo hali. Na mimi sijui hivyo vitu hivyo. Hivyo si nini nini mimi sijui. Mimi najua tu ninachojua mimi kwamba mwana naye hivyo kaita dharau kwa bosi. Kosa mtu mmoja kama hivyo na mimi naweza nimchukulie hivyo tu. Kama macha wake wengine walivyokuwa hivyo kwa bosi wangu na mimi hivyo hivyo yani. Kwa kama noma kama nini staili gani hivyo hivyo tunapelekeshana.
Papilaya, inaonekana unaumia sana kwenye hili.
Si mimi niko wapi? Sio unavyoona wewe mimi naumia wakati bosi wangu
Kwamba linakuumiza zaidi swala la Harmonize kujibizana na bosi wako.
Hamna, si ucho, yani ushamba tu, si unanielewa. Alafu mimi siwezi kuumia, sasa niumie nini? Kwa sababu najua kabisa hapa ukileta hizo mada na mwenyewe ukishakaa ukajua kabisa Diamond yani hakuna yani. Maana yake tutataka tu maneno, tutataka ili kupisha huku ili kupisha huku, lakini unajua tu kabisa huyu mtu hakuna anayemweza zaidi na zaidi choko choko tu. Unataka kutenda, utataka hicho, utataka nawe uongelewe au una nini una nini basi. Lakini wewe unaelewa hapa kwamba nani bora nani zaidi, yani unaelewa, ndio mambo kubishana bishana. Alafu juu huwezi kulinganisha baba na mtoto afu ukataka mimi nimuongelee baba na mtoto kwa wakati mmoja. Akati unajua kabisa huyu hivi huyu hivi, mimi siwezi bana vitu hivyo bana.
Hapo hapo.
Ehe.
Sawa. Diamond alisema kwamba ana mpango ama mikakati ya kuandaa event, na hiyo event atawaalika waliokuwa wasanii wake pamoja na wajukuu zake. Yaani wajukuu ni wale wasanii ambao wako chini ya Harmonize, lakini pia wale wasanii ambao wako chini ya Rayvanny, kuna nani yule Mac Voice, Ibra nini na nini.
Ibra, kuna Mac Voice.
Kwa hiyo Harmonize akasema kwamba mimi siwezi kuja kwenye hilo tukio.
Alichoandika bosi wangu kitafanyika, asokuja asije, anayekuja aje.
We Harmonize kama asipokuja fresh tu na wajukuu zake.
Shauri yake. Potelea pote.
Hivi ile kupatana sio kupatana kweli? Maana design kama mikono ilishikana na picha zikaenea sana. Kumbe alikuwa anatuetikia, wanatuetia. Eh?
Rekodi vipi?
Sijui. Alafu pale sijakuwepo pale.
Ilikuwa ni maigizo yale.
Mimi kushikana.
Lakini video uliziona, picha uliziona pale.
Kwa hiyo sasa nyinyi mnakosa pale nani mnafiki sasa?
Nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake pale?
Sijakuwepo nimekwambia.
Video zinazungumza ujue.
Nyinyi bwana mnanichanganya kweli, nyinyi mnaongea vitu vingi kweli, si mnataka umbea gani hapa mnataka nyinyi? Kwani nyinyi mnamkubali sana Harmonize nini? Mbona mnaleta sana mada zake hapa? Au mmetumwa nyinyi na kina Harmonize wema kachukueni pale msikize dogo anasemaje yule.
Kuna kauli ambayo umezungumza hapa kwamba inafahamika kwamba Diamond ndiye kabeba mziki wa Bongo Flava.
Hiyo ipo wazi.
Lakini ngoja kwanza
Sio kuna mtu anayemweza pale. Sio yani ngongo lekeze ilivyo. Sio kifedha, sio nini, sio muziki, sio madudu yani matakataka yote unaona wewe. Hakuna anayemweza. Sasa kwenye ukweli si unazungumza tu au sio ukweli? Wewe uoni?
lakini ngoja. Ulisikia ile ngoma ya Harmonize ya Hawaniwezi? Sawa.
Sijui. Sizijui ngoma zake. Sasa utasikiza ngoma za mtu sio msanii ambaye umpende, haipo hivyo ujue.
Ngoma gani ya Harmonize ambayo unaifahamu? Unaona kama ngoma zote za Harmonize uzifahamu kabisa.
Mimi sijui.
Ngoma za Harmonize huzijui hata moja?
Sizijui, mimi nazijua ile na Dangote ile bado nalijua lile. Kwa ngwaru umo. Umeona mikopo ile?
Au kwa sababu Bigi yuko mle ndani? Sababu ya Bigi yuko mle ndani au?
Sasa si Simba yupo pale. Sasa unaona unafikiri nitamsikiza mtu simpendi hivyo hivyo.
Kuna moment una miss collaboration ya Harmonize na Diamond.
Si mimi si chochote. Mimi si chochote.
Unafahamu kwamba mpinzani wa Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava ni Harmonize?
Ana mpinzani, wewe unaweka tu upinzani muone kwanza hilo.
Hebu tuambie Diamond labda kwa namna moja ama nyingine nani anaweza akafanania katika upinzani?
Hamna upinzani hapa, hamna kufanania bwana. Yaani kwenye moja mpaka 100 huko sijui ndo labda waanze kushindana wenyewe kwa wenyewe huko, wajitahidi wajikongoje kongoje sijui, lakini mimi sitaki kuzungumzia watu vibaya, lakini ipo hivyo, ipo wazi yani. Sio kama unanielewa kwamba hamna mshindani. Ukianza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Unajua ukitaka kushindana na mtu muangalie kwanza mwenyewe unamuweza umuwezi. Wewe mwenyewe ukikaa ndani tukimfikia Diamond unaona da usimuwezi bwana, nimwache tuende zake. Cha zaidi na zaidi utamtukana ili uongelewe, ndo kama anavyofanya mshamba wenu mnamuongelea ongelea kila saa hapa. Kwamba utamtukana tukana.
Mshamba upi huyo?
Labda mshamba ni nani?
Nani? Mshamba ndio mnamtaja kila saa kwenye interview yenu yote, mmechukua masaa mawili hizo mnamwongea mshamba mmoja tu ndio wewe mnamuongelea. Ndio labda hicho tu ndo utakachoweza. Kwenye kutukana kwa kweli, kama mnavyomjua bosi wangu hapendi kutukana na kaaga tu mwenye kisababu, kama mlivyoona alivyojibu pale message yake ya mwisho akasema bwana basi poa wewe ndo
Kanyosha mikono.
Kama wewe unaizungumziaje sasa hiyo?
bwana wewe ndo
Amenyoosha mikono kwamba fresh, maua yote chukua wewe, vyeo vyote vya
achukue, mimi ndo nazungumzia na yani mimi unaona nilichoandika pale bosi, yani ndo pale ndo mimi nipo pale pale sasa.
Umeishia pale.
Na mimi ndo yale yale mazungumzo tumetoa yote. Mimi na yeye tumetoa mara yale.
Kwamba ile crown amempa yeye sasa dogo akimbize game.
Ndio hivyo sasa, yale yale yani. Ndio kama vile walivyoandika pale, na mimi ndo mawazo yangu yale yale, sifikiri chochote, sio ni chochote. Kwa ni zile zile tu tuseme kabisa.
Kuna
Kuja kufanya kazi na Harmonize tutarajie hicho kitu.
Haitarajii hiyo. Futa katika maisha yako yote, labda nife nizaliwe tena. Hapo ndo nitakuwa na roho nyingine.
Kwa hiyo utapiga picha tu na Diamond, lakini kama ikitokea Harmonize akihitaji labda kufanya kazi na wewe haitotokea kabisa.
Siwezi kufanya naye kazi. Kwanza na hela kunilipa, cha pili sio mtu ambaye naweza kufanya naye, sina passion ya kazi ya kufanya chochote. Mimi kwenye kazi najiamini kuliko unachofikiria yani. Yaani mimi ninaweza kufanya chochote unachokijua kwenye upande wa kazi yangu. So mimi nikiangalia ninaona tu nikifanya naye kazi mtu ambaye anaweza kanishusha sio kunipandisha.
Kwa hiyo Harmonize hana pesa kabisa za kukulipa.
Hilo lipo wazi muone kwani mtu wenyewe si anajulikana au muone.
So tukimtoa Harmonize sasa, mwingine yupi labda ambaye unaweza ukasema mimi kidogo hapa naweza nikafanya naye kazi?
Twende huko Marekani huko. Mimi unajua Marekani mwingi hapa. Twende mbele huko.
nyama
Huko sasa wewe humo sasa ndo kwenyewe. Au bro unasemaje? Twende mbele huko. Mimi napenda sana mbele yani kufafa madude madude ya mbele mbele huko, si unajua? Yaani mimi napenda kufanya sana kazi yani, si unaelewa? Hasa nikiona mtu kazi zako za kitotototo tu sio. Oh, unaweza ukaniona ukanidharau ukajua ba udogo sina magari magari, lakini mwenyewe naelewa quality yangu ya kazi ikoje na speed yangu ya kazi ikoje, na mimi mandoto yangu ni kufanya kazi mambele tu. Sio kwanza kufanya kazi na washamba si nini kwanza kutagiana tagiana si usenge si mimi napenda tu madude madude ya kueleweka huko hivyo yani. Mimi sipendi si hivyo kama mnavyosema nyinyi, si niishi si nini si nikitokea yani haitokei. Bwana ni maskini haitokei yani kuna watu mimi haitokei kufanya nao kazi yani hata iwe iweje. Kama nyinyi mlivyo hapa mkiambiwa bwana nendeni media fulani, hiyo hatuitaki hatuipendi hivi na hivi ndio ipo ipo hivi yani. Na mimi mwenyewe haitokei yani.
na uwezo ukabadilisha.
Maisha miaka ya kobe.